Kuna muda tunafuatilia, tunaumiza vichwa mtaani, tunazungumza vitu vingi, lakini tukasema hii mbona kama upepo wake hadi sisi wenyewe tunauona unakuja unakataa, unaingia unatoka. Upepo kwa sasa hivi ulivyo kwa upande wa wanamuziki wa wenye umri ambao umeenda, watu wazima, ukilinganisha na vijana, unahisi hiyo game utaratibu wake ukoje? Yaani upepo wenu wa kuhisi tunaweza kutoboa ukoje?
Kiukweli kwa sasa upepo huu uliokuwepo mimi naona unaenda vizuri.
Vizuri.
Kwa sababu mwanzo upepo si ulikuwa, unajua upepo ule ulikuwa ni tukifanya shughuli zetu sisi ni kwa ajili ya burudani tu. Lakini kwa sasa imeshakuwa ni kazi. Upepo unaenda vizuri.
Unaenda vizuri.
Riski inapatikana.
Inapatikana.
Ikitokea kazi huwezi kuachwa. Unachukuliwa. Kwa hiyo upepo umebadilika, kule tulikokuwa na sasa ni tofauti. Sasa hivi upepo ni mzuri.
Ukizingatia tukiacha kazi ambayo inakutambulisha wewe kama Bi Patricia Hillary wa familia na muziki.
Naam.
Kitu gani kingine unakifanya na unaona upepo wake wa hiki kitu kinaenda sawa ndio maana siwezi kukiacha?
Ni biashara.
Okay. Bwana Shade, ulishamtafuta Bi Patricia Hillary huko ni kwenye biashara. Lakini Shade pia anatakiwa kujua kama wewe ni somo.
Kabisa. Yaani tena kungwi mzuri sana. Nikikufundia mwanao mimi akiachika ni bahati mbaya sana. Labda anadai yeye mwenyewe talaka kutoka. Lakini mimi nafunda vizuri sana. Nawaelekeza sana mabinti, nawapa muongozo, nawapa vitu vingi vya maana. Na kiukweli sijawahi kupata aliyetoka.
Haya bwana, mimi swali langu la mwisho nisikuchoshe. Mtaani kidogo kumekuwa na mastori mob na kila mtu alikuwa na takwimu zake.
Naam.
Na wanadai kama wasanii wa taarabu wa zamani wakiamua kurudi kwenye tempa ya mziki wao na kupunguza urefu wa nyimbo, wanaweza kurudi kwa heshima kubwa sana kuliko hiki ambacho wanakifanya sasa hivi.
Sawa sawa.
Hayo maoni wewe unayaonaje?
Ni kweli.
Ni kweli?
Kwa sababu hata hizo ndefu tunazoziimba tukipanda nao stage lazima tuwapige. Sasa tukisema tuzipunguze ziwe, yani tulete kwenye huo usasa sasa. Yani hawataweza. Sisi ni wakali. Yani tuliwasikiliza walimu wetu, tunatunga tungo zetu ziko vizuri. Yani tukipanga hivyo unavyozungumzia, wajipange.
Haya mambo yatafanyika lini sasa?
Kwa mimi nafsi yangu tayari nishaanza. Nyimbo zangu utazisikia ni fupi, nzuri, tungo utazielewa, yani ziko vizuri kabisa.
Na plani yako ya kutoa huu mziki sasa kutokana na huu upepo ambao unaenda ikoje? Yani utaratibu wako ni upi?
Utaratibu wangu mimi kwa sasa tayari nishatengeneza nyimbo, nasubiri tu kuingia studio na kufanya video na mtazisikia.
Labda mama, kama unamaliza chochote cha mwisho. Mimi jamani naomba niwaage. Asanteni. Labda mama cha mwisho.
Mimi cha mwisho, wapenzi wangu wasikate tamaa, yani wala wasione kama wananipoteza. Mimi nipo na vitu navifanya na wanaviona. Naomba sapoti zaidi. Najua wananisapoti kwa sababu kila ninachokifanya naona watu. Nimetoa ngoma mpya, ziko kibao. Wakae watulie, wazidi kuniombea, mambo yanaenda vizuri. Mimi naomba wanisapoti sana, bado waendelee kunikubali kama walivyokuwa wananikubali nyuma.